Yupo nabii mwingine mwehu kabisa, huyu ndio mwehu, huyu ndio mwehu. Na manabii, nabii mwingine kama huyu ndio nabii mwehu kuliko manabii wote. Yeye anazungumza tarehe sijui ngapi mwaka 2025 wanaume wote watakosa nguvu za kiume.
Mwaka 2025 ni mwaka ambao watoto njiti watazaliwa wengi sana, na idadi ya wanawake ambao watatoa mimba itakuwa ni kubwa, haijawahi kutokea. Lakini pia ni mwaka ambao ndoa nyingi sana zitavunjika. Si mwaka ambao utatakiwa kulaza kichwa chako ukatulia. Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4 wanaume nguvu za kiume zitapotea ghafla. Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4, asilimia kubwa ya wanaume nguvu za kiume zitakuwa zinapotea ghafla, na ndoa nyingi sana zitaingia kwenye shida.
Hivi hebu utafakari unabii kama huu. Huyu mjinga mjinga huyu nabii mjinga mjinga mwenda wazimu kabisa, unatabiri unabii katikati ya kanisa, kuna watoto. Mungu anaweza akashusha upumbavu kama huu kwenye kanisa.
Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4 wanaume nguvu za kiume zitapotea ghafla. Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4, asilimia kubwa ya wanaume nguvu za kiume zitakuwa zinapotea ghafla, na ndoa nyingi sana zitaingia kwenye shida.
Mungu anaweza kushusha ujinga ujinga, upumbavu upumbavu kanisani. Kuna watoto wadogo, unatabiri habari ya nguvu za kiume kukosekana kwa wanaume, eti nguvu za kiume zote zitaondoka. Nabii feki, mtu kama huyu, serikali yangu unaondoa watu kama hao, wanatukana wanaondoa maadili yanamomonyoka, eti nguvu za kiume zitaondoka, afu ndoa nyingi zitakufa. Na mimi nataka nikwambie, labda ni za kwako zitaisha nguvu za kiume, lakini sio watu wa Mungu. Watu wa Mungu hawana unabii wa kuishiwa nguvu za Mungu. Waliumbwa wakiwa wamekamilika, na ndoa zao zitakuwa sawasawa na watakuwa sawasawa. Wewe ni mjinga kama wajinga wengine. Huyu ni nabii mjinga kama wajinga wengine. Na wale walioko kwenye kanisa hili nao ni vipofu. Huwezi ukakaa kwa nabii anakueleza propaganda na ujinga kama huu ambao hauna adabu kwa watoto wetu. Unabii wa kijinga kama wa matusi. Mungu anaweza akashusha unabii wa kipuzi. Amekosa kazi ya kutoa unabii, akashusha unabii wa nguvu za kiume wa kijinga. Jinga kabisa wewe nabii, unaleta ujinga, unabii wa kipumbavu. Nabii kama huu, unabii wa kipumbavu wa kijinga kabisa. Unatoa unabii wa kuondoa heshima ya watoto wako ndani ya kanisa. Unatoa unabii. Mungu gani wa kutoa unabii wa kipumbavu kama huu unaoshusha maadili ambao hauna heshima? Mungu yupi? Unaweza kuzungumzia ndoa, mambo ya nguvu za kiume kwa watoto mbele ya kanisa. Mungu yupi huyu unayemdhalilisha, unamtukanisha? Kwa hiyo manabii kama hawa ni wa uongo ambao wameweza kutenda unabii wa uongo katika nyakati za mwisho. Biblia inazungumza sana ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ngoja nikusomee katika kitabu cha Mathayo 24, katika kitabu cha Mathayo 24 utaona maandiko matakatifu yanapozungumza hapa. Katika kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 11, huwa ninakufundisha sana hapa. Inasema hivi: na watatokea manabii wengi wa uongo ambao watawapotosha watu. Ninarudia tena katika Mathayo 24 mstari wa 11. Biblia inasema kwamba na watatokea manabii wengi wa uongo na ambao watawapotosha watu. Watawapotosha watu. Ni kama leo tunavyoona unabii huu wa kupotoshwa kwa manabii wanavyopotosha. Tunaona kama hao wanaotabiri kwa taifa kwamba mwaka 2025 kutakuwepo na upungufu wa nguvu za kiume kwa wanaume wote katika nchi ya Tanzania na ndoa zitaharibika sana. Sijajua huyu ni Mungu gani ambaye anaweza akatoa unabii wa kijinga na wa kipuzi kama huu. Halafu nabii huyu anakosa hekima, anaongea mambo ya kipuuzi katikati ya ibada. Kuna watoto, kuna mabinti, Kuna baba na mama, baba mama, kuna watoto, kuna mashangazi, kuna wakwe. Halafu Mungu gani aweze kushusha unabii ambao hauna hekima katikati ya mkusanyiko wa kanisa? Maana yake ni unabii wa uongo, ni unabii wa shetani ambao hauwezi kukubalika katika maandiko. Na Mungu wetu ni Mungu wa hekima na nidhamu, ambavyo anaweza akashusha unabii wa hekima. Hawezi kuchukua nafasi ya kushusha unabii ambao hauna msingi, ambao hauna akili, kama huu ni wa kipumbavu kabisa. Nisikiliza vizuri, serikali yangu lazima uweze kuangalia, na viongozi wote ambao mnaonitazama hapa, lazima uchukue hatua. Watu manabii kama hawa wamevaa vazi la kujifichia ndani ya imani ya kanisa kwa ajili ya kuwatapeli na kuwadanganya watu wengi, lakini hawa wote walitabiriwa. Ikiwa kama kiongozi wa serikali lazima uchukue kusimamia nafasi yako, kwa sababu kama rais lazima uchukue nafasi, viongozi wa serikali lazima mchukue nafasi ya kusimamia nafasi mlizopewa, kwa sababu kama kiongozi utasimamia nafasi yako vizuri kuhakikisha kwamba unaondoa watu kama hawa wanaoharibu taifa kwa kulifanya taifa liwe likose, liwe na laana. Unabii kama huu ni wa kijinga jinga ambao unaharibu maadili. Na naangalia katika chama cha baraza la utamaduni linalotetea utamaduni, maadili ya Tanzania. Sasa nijaribu kuzungumza kitu kimoja, ya kwamba kama lipo linatazama, basi maana yake lazima litazame. Huyu anavunja maadili, anatukanisha watu. Kwa sababu moja, kama kweli ni unabii, hawezi kutoa unabii mbele ya watoto. Kuna mama mkwe, kuna nini, unaanza kuzungumza kwamba watakosa nguvu za kiume kanisani. Lakini Yesu anatabiri, anasema hivi, na manabii watatokea, manabii wengi wa uongo ambao watawapotosha watu. Mstari wa 12, kwa sababu ya uovu utakuwa umeenea sana na upendo wa wengi utapoa, lakini mtu atakayesimama imara mpaka mwisho ataokoka. Ndio maana nikwambia kwamba watatokea manabii wengi. Yesu anatabiri kabla hajapaa kwenda mbinguni. Sikiliza katika sehemu moja, na inazungumza hivi katika kitabu hiki cha Mathayo 24 na ule mstari wa ngapi? Ngoja nikusomee. Katika kitabu hiki, katika kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa ngapi? Katika Mathayo 24 mstari wa 24. Mathayo 24 na ule mstari, katika mstari wa 24 na ule mstari wa 24. Biblia inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza ikiwezekana hata walio wateule. Sikiliza mambo kama haya, imeandikwa ya kwamba huu muda tulionao wengi watakokotwa. Sasa angalia pale Wasafi, huyu nabii huyu ambaye amewadanganya wengi. Wasafi pale wameenda watu wangapi? Kwa nabii Malisa ni watu wa kutosha. Okay, tuachie hapo pia. Ni watu wangapi wanaendana kwa huyu nabii ambaye anatoa unabii wa kipuuzi, wa kijinga? Ni wangapi wako pale? Maana yake ni wengi. Sasa neno la Mungu linatabiri, huyu Yesu anazungumza, kwa maana watatokea makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kufanyaje? Wapate kuwapoteza yamkini ikiwezekana hata walio wateule. Kwa hiyo muda huu tulionao ndio muda wa utimilifu wa manabii wa uongo. Sasa kuna nabii nyingi sana zimezungumzwa, zimefundishwa katika nyakati hizi, zimesemwa katika nyakati hizi, ni manabii wa uongo. Hasa hususan kabisa katika muda huu tulionao ni muda wa 2025. Sasa angalia nabii zilizotolewa, ni nabii za ujinga ujinga, na wengine hawa manabii unakuta wanazungumza, unajua ubashiri, wanaanza kusema oh, mwaka huu utaenda kujenga magari, na wewe unasema ame. Yani ngoja nikwambie, hauwezi ukajenga ukapata magari kama wewe akili yako hufanyi kazi, umekalia tu kunena kwa lugha, umekalia tu kuomba, umekalia ufanye kazi ukasema utapata magari, ufanye kazi utasema utajenga nyumba. Hiyo ni neva, rafiki yangu. Nataka nikwambie kwamba mtu atakayebarikiwa na Mungu mwaka 2025 Ni yule atakayetembea katika njia ya Bwana. Ukitaka baraka za Mungu zenye kukupa amani, baraka za Mungu za magari, lazima ujishughulishe, ufanye kazi kwa haki na kwa kujituma, ndipo Mungu aguse mikono yako, ataibariki kazi ya mikono yako. Lakini unabii wa kijingajinga, nilimwona nabii mkuu pale, na yeye anawatabiria watu, anawaambia, mimi nataka niwaambie, mtapokea unabii, mtapokea magari. Watu wanasema amen. Mtakuwa na pesa nyingi. Watu wanaitika amen. Nataka nikwambie, pesa utazisikia kwa jirani. Haufanyi kazi. Pesa za Mungu zina utaratibu. Pesa za Mungu zina utaratibu, zina misingi, zina kanuni. Hakuna pesa itakayoingia kwako kama haumchi Mungu katika kweli. Na natamka Mungu akubariki wewe ambao umenisikia juu ya udanganyifu huu, usikukute wewe. Hawa manabii wa uongo hatutawanyamazia, tutasema ukweli ili uchague njia ya kuiendea. Sisi tumechagua njia ngumu ya kuzungumza, sasa chagua njia ya kutoka katika ibada za mashetani. Niseme nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana, Mungu akubariki.